Mbunge wa Original East Media. Hivyo unavyoviona hapo ni vyombo vya Queen ambaye ni mke wa Dr. Mwaka, ama niseme aliyekuwa mke wa Dr. Mwaka. Nafahamu kilichotokea kati ya Dr. Mwaka na Queen. Queen mara kadhaa ameweza kuvikimbilia vyombo vya habari na kuomba msaada akitaka apewe ruhusa ya kuachana na Dr. Mwaka kwa sababu Dr. Mwaka amekuwa akifanya press na kudai kwamba yeyote atakayemuoa Queen akae akijua anaoa mke wa mtu kwa sababu yeye hajatoa talaka. Lakini Queen anasema amechoka maisha ya kuishi na Dr. Mwaka na amepitia mengi sana na Dr. Mwaka. Akaeleza mpaka ambavyo Dr. Mwaka amepeleka majeneza matatu nyumbani kwake akiwa anaashiria wakiendelea kufanya vitu wanavyovifanya wategemee kifo. Kuna vitu vingi ambavyo vimetokea. Kama umekuwa ukifuatilia sakata la ndoa ya Dr. Mwaka na mkewe Queen, haya anayoyazungumza hayatokuwa mageni. Kutokana na maelezo mengi ambayo aliyatoa kipindi cha hivi karibuni Queen, Dr. Mwaka design fulani kama alipoa kidogo, lakini tena amerejea kwa kasi sana kwa sababu amefika nyumbani kwa Queen na kutoa vitu vyote nje kisha kufunga geti na mwisho wa siku kuandika haruhusiwi Queen kuingia na nyumba haiuzwi wala kupangishwa. Ndicho amekiandika hapo akitoa amri. Lakini watu wengi wamemshauri Queen kwamba yeye mwenyewe aliingia kwenye vyombo vya habari na kulia akidai anachoomba Dr. Mwaka mwache huru, yupo lazi kumwachia chochote kitu, lakini ameendelea kuishi kwenye nyumba ya Dr. Mwaka. So wengi wamemshauri kwamba atoke atafute nyumba ya kupanga, apange, ana ujuzi wake mzuri tu wa kutengeneza keki, aanze maisha yake na mwisho wa siku aweze kujikimu na kuondokana na hizi adha za kurushiana maneno, kutoleana vitu nje, kutukanana, kudhalilishana kila siku na Dr. Mwaka. Mtakumbuka Dr. Mwaka tayari alivujisha video ya Queen akiwa anajibizana na mtoto wa Dr. Mwaka huko South Africa na akidai mkewe huyo alikuwa akiwanyanyasa sana watoto wa wake wenzie. Mambo ya kuoa wake wengi alafu watoto wa mke mwingine unampelekea mke mwingine kupima imani na vitu kama hizo zimemkuta sana Queen. Itambulike kwamba Queen ana watoto na Dr. Mwaka, na Dr. Mwaka amekiri wazi kwamba nyumba hiyo ni kwa ajili ya watoto wake. Sasa cha kujiuliza, kama ni ya watoto wake, kwa nini katoa vitu nje? Ina maana yeye anataka watoto waishi pale kwenye hiyo nyumba pasipo kuwepo uwepo wa Queen. Na Queen recently alitangaza kuja na jambo lake. Sasa huenda Dr. Mwaka anakereka kuona Queen anaendelea kupata madili, maisha yake yanaendelea, na ndio maana anaendelea kumbuguza kwa namna hiyo ili kuendelea kumfanya asijisikie amani na furaha. Sasa sijui kitakwenda kutokea nini kwenye hili sakata, lakini bado nipo kwa ukaribu sana nikifuatilia kinachokwenda kujili hapa nyumbani kwake Dr. Mwaka ama kwake Queen ambako Dr. Mwaka anapashikilia mpaka hivi sasa. Nitakapopata update zaidi, wapi Queen kaelekea, vitu kapeleka kwa nani na anaishi maisha yapi sasa na mwafaka wake na Dr. Mwaka ni upi, nitarejea pia nikujuze wewe mbunge ambaye umetenga muda wako kupita hapa Original East Media kupata habari hizi. Endelea kutupa support kwa kusubscribe, like, comment, tafadhali pia share na wengine waje kuenjoy. Kwa heri.